BMG, pamoja daima.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuweka salama na kutufikisha hapa leo. Lakini pili, niwashukuru wote kwa wingi wetu tuliohudhuria tokea maonyesho haya yamezinduliwa mpaka leo tunafika kilele cha kitaifa cha siku ya Nane Nane. Kama kawaida yetu, kama alivyosema mtangulizi wangu mkuu wa mkoa wa Geita, kanda hii ni kanda nyeti, ni kanda kubwa. Mimi sina wasiwasi. Wizara imekuwa ikihamisha, inapeleka kanda huku na huku. Hata leo nimetoka Bariadi ambako wanafanya maadhimisho ya kitaifa, lakini ukweli ni kwamba pamoja hapa si maadhimisho ya kitaifa, lakini kila mtu anayepita hapa anaenda Bariadi anauliza pale ni vipi. Tunaambiwa hiyo ni kule mpirani. Mimi nimewahi kucheza mpira, kuna kitu kinaitwa jalamba. Watu wanakuwa wanarukaruka nje ya uwanja kabla mechi haijaanza. Tunawaambia nyie zungukeni, alafu siku mkileta kitaifa ndio mtajua mchezo wenyewe ukoje. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Mwanza, wana Geita, wana Kagera. Watu walidhani maonyesho haya yatakapotoka mikoa mingine ile yangeteteleka, lakini wote nyie ni mashahidi. Maonyesho ndio yanazidi kuimarika, pamoja na kwamba tunawapongeza ndugu zetu wa Simiyu na Mara na Geita, hawajatuangusha. Walikuwa wenzetu, lakini wameenda kule nao wamefanya kazi kubwa. Tunawapongeza sana, na sisi siku zote tutaendelea kuwa washirika wao wa karibu. Pili, niwapongeze sana washiriki wote waliofanya maonyesho kwa maana ya mabanda na kutoa huduma mbalimbali, lakini kama yalivyo malengo ya maonyesho haya, kutoa elimu na uelewa. Mheshimiwa Injinia Gabriel amesema kuona na kusikia na kuelimika ni jambo kubwa sana. Vitu hivi mahali pengine vinapatikana kwa gharama kubwa, lakini tuishukuru serikali yetu kwa kuweka mwongozo huu, kuwa na maonyesho haya ambayo watu mbalimbali binafsi, mashirika ya umma yana kazi ya kutoa uelewa wa shughuli wanazofanya, kuelimisha wananchi, kwa sababu yote haya ni kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Mimi tu nimepita kwa muda mfupi, lakini nimeelimika sana na nimeshuhudia mambo makubwa tu. Na niahidi, nimeongea na mkuu wa mkoa mwenzangu wa Geita ambao ni mapacha sisi na Kagera, mwenzetu hakuweza kuja kwa ajili ya majukumu mengine, lakini tumekubaliana maonyesho haya yaendelee mpaka Jumapili ndio yatafungwa. Tuwaonyeshe wananchi bado wana hamu na watu wengine bado wana bidhaa za kuonyesha. Kwa hiyo mtu tuwe huru mpaka Jumapili ndio maonyesho haya yatafungwa rasmi. Na hii ni kwa sababu kumekuwa na maombi mengi ya watu kusema basi tumalizie mpaka wiki hii iishe, ili wananchi waendelee kupata huduma. Wanaotaka kujiunga na bima za afya, wanaotaka kufungua akaunti za benki, wanaotaka kupata mashine za viwanda vidogo vidogo vya kati na vikubwa, wanaotaka kununua zana za kilimo, wanaotaka kujifunza ufugaji, wanaotaka kujua pembejeo na mbegu bora, yote haya yanapatikana hapa Nyamhongolo. Kwa hiyo tumeamua na wakuu wa mikoa wenzangu kwamba wananchi wawe huru na waoneshaji wawe huru kutumia fursa hii, kwa sababu ni mara moja kwa mwaka. Lakini niwakumbushe, tumeamua kwenye kanda yetu maonyesho yasiwe haya tu. Mwezi ujao tunahamia Geita kwenye maonyesho ya madini. Lazima tushiriki kwa nguvu ili kuunga mkono, kwa sababu madini kwenye kanda yetu Geita ndio kinara.
Lakini na sisi Mwanza kuna madini Misungwi na maeneo mengine ya dhahabu, tuna almasi pale Misungwi, lakini kuna madini ya aina nyingi. Tukienda Geita sio kwamba tu unaenda kutafuta dhahabu, lakini unaenda kujifunza hii tasnia ya madini. Unaweza kuwa unataka kuingia kwenye madini ya chokaa kutengeneza gypsum, unaweza kuwa unaingia kwenye madini mengine ya vito. Kwa hiyo elimu hii itapatikana, na hii ndio tunavyotaka kuimarisha kanda yetu. Niwahusie kwamba wote tupate fursa ya kujifunza, kama vile kauli mbiu inavyosema kwamba kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na nyinyi mnajua kila Mtanzania, kila mwananchi ana fursa, ana nafasi sawa ya kuchangia kwenye maendeleo yake mwenyewe, maendeleo ya jamii na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatuongoza vyema ili nchi yetu iende kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo jitahidi utoke na kitu kwenye maonyesho haya. Kama ni utaalamu wa kulima bustani za mboga mboga, kila utaalamu uko hapa. Kama ni utaalamu wa mazao makubwa na ya kati ya biashara, mahindi, viazi, mpunga, pamba, kila kitu kiko hapa. Na niwaambie kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu, wanunuzi wa pamba sasa wako wamerudi kununua pamba. Mabenki yetu yamepewa maelekezo, wafanya biashara wamepewa nafuu kubwa zaidi. Kwa hiyo wako tayari na wameanza kununua pamba ili wakulima wetu wapate uwezo zaidi kwenye msimu tunaoanza mwezi wa 9 kwenda mwezi wa 11, ili watu tulime pamba zaidi, ili tuweze kufufua viwanda, ili watu waweze kupata ajira na halmashauri zetu na serikali iweze kupata mapato kutoka kwenye tozo mbalimbali na kodi. Kwa hiyo wote tushiriki kujenga uchumi wetu. Nimeona watu mbalimbali wanaonyesha mashine ndogo ndogo. Kama huwezi kuanzisha kiwanda kikubwa, basi unaweza kuanzisha kiwanda kidogo na kina mchango kwenye uchumi. Na niwaambie ndugu zangu, kiuchumi viwanda vidogo na vya kati ndio vinahimili zaidi, vinasapoti zaidi uchumi wa nchi. Na viwanda hivi sio lazima iwe mashine. Hata unapokuwa na shamba lako ambalo unaweza bidhaa zake kwenda kuuza kwenye soko, ni kiwanda iko. Unapokuwa na kiwanda kidogo, hata kama cha kutengeneza juisi, ni kiwanda. Unaposema uchukue pamba utengeneze pamba hata za kupelekwa hospitali, ni kiwanda. Sio lazima iwe kama Mwatex. Kwa hiyo tumeona mashine za kila aina. Mimi nawasihi Watanzania wenzangu, wananchi wa kanda hii ya Ziwa Magharibi, tujifunze. Usitoke uwanja wa Nyamhongolo hujapata kitu cha kwenda kuanzishia shughuli. Huo ndio wito wangu, na sisi kama viongozi wa serikali tuko tayari kuwasaidia pale mnapoona mnahitaji msaada wetu kutoka kwenye halmashauri zetu, wilaya zetu, au hata ofisi za wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Mimi niwapongeze wote tena, nirudie kusema maonyesho haya yatahitimishwa Jumapili tarehe 11 ili tuweze kupata fursa zaidi wote kama wananchi na waonyeshaji. Lakini niwatakie kila laheri, na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Geita, tutajipanga maonyesho haya kuyaboresha zaidi kipindi kijacho cha mwaka kesho, ili tupunguze na tuweke utaratibu ulio rasmi zaidi wa kisasa. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kwamba kilele hiki kimeadhimishwa rasmi hapa Nyamhongolo na maonyesho haya yatahitimishwa Jumapili tarehe 11. Tuendelee kuburudika, tuendelee kuona mbinu mbalimbali za kuboresha kilimo, mbinu za kisasa kwa maendeleo ya nchi yetu. Nawashukuru sana na niwatakie kila laheri. Asanteni sana. Mwanza oye!
Oye!
Geita oye!
Oye!
Kagera oye!
Oye!
Kanda ya Ziwa Magharibi oye!
Oye!
Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi tafadhali Mheshimiwa mgeni rasmi. Pigieni makofi mengi namna ile Mheshimiwa mgeni rasmi.
Hapa eneo hili la kwetu kwa maeneo ya Nane Nane Nyamhongolo tutakuwa tuna shamba darasa kwa mkulima yoyote mwaka mzima anaweza akapita na akaendelea kujipatia ujuzi hata kama alikosa kipindi hichi cha Nane Nane. Arusha viwanja vya Nane Nane pale Themi tuna shamba darasa, hali kadhalika wakulima wote wanaweza wakatembelea mwaka mzima. Tutakuwa tumepanda mazao kwenye shamba darasa letu, hali kadhalika kwenye Zanzibar na mahali pengine.